Sasa katika mambo ambayo yameingizwa katika Uislamu ni al-ihtifalatu al-maulidiyya. Hizi ihtifalati na sherehe mbalimbali za maulid hasa katika mwezi huu wa mfunguo sita, kwa nia ya kwamba tumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye aliitukuza na kuifurahikia siku ya kuzaliwa kwake kwa kufunga siku ya Jumatatu na sio kufunga tarehe 12 mfungo sita. Kwa nini? Alipoulizwa katika hadithi ambayo ameipokea sahaba Abu Qatada radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu kufunga kwake siku ya Jumatatu, kwa nini wafunga siku hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhalika al-yawmu alladhi fihi wulidtu wa fihi unzila alayya, wal hadith inda Muslim rahimahullahu ta'ala. Fihi wulidtu wa fihi unzila alayya, mambo mawili. Mimi siku hii ninaifunga kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndani ya siku hiyo ndiyo siku niliyozaliwa, na ndani ya siku hiyo ndiyo siku ambayo mimi nimeletewa wahi, nimepewa utume rasmi, siku ya Jumatatu. Sasa kama twataka kushereheka na kumfurahikia Mtume swalla sallam, kwanza Mtume swalla sallam atakana tumfurahikie kila siku katika nyoyo zetu kwa kuyafuata na kuyaenzi yale aliyotufundisha na kumpenda yeye, shakhsia yake na risala yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuyatetea mafunzo yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kukithirisha kumswalia yeye sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia kama tutaka ile siku ambayo sasa ndiyo siku ya kuzaliwa kwake tuiadhimishe, basi tuadhimishe kwa kufunga siku ya Jumatatu. Tumshukuru Allah jalla wa ala kwa hili na si kwa jambo jingine hilo.